Naam. Na wanawake kutoka Segera, kaunti ya Laikipia, wanaongoza jitihada za ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa kutumia teknolojia bunifu kupitia mafunzo ya ujuzi kutoka kwa Habitat for Humanity Kenya, shirika la kimataifa linalojihusisha na ujenzi wa makazi ya bei nafuu. Teknolojia hiyo inasaidia kujenga nyumba zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi huku ikipunguza gharama za ujenzi kwa takriban asilimia 30 na kuinua maisha ya familia zenye uhitaji.
Katika kiini cha Segera, kaunti ya Laikipia, kundi la wanawake wenye azma kubwa linabadili mustakabali wa makazi vijijini kwa kutumia teknolojia bunifu ambayo inaiga mbinu za ujenzi zinazotumika katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Asia, Afrika Kusini na Amerika ya Latini. Kwa muda wa miaka 45 tangu kubuniwa kwa shirika hili, wakaaji wa kaunti ya Laikipia wamenufaika na maji safi, mazingira salama na miundombinu muhimu kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Every child deserves an opportunity to be able to learn, to study. And what that does for us is that it equalizes us through the use of housing. And so today we're here to support the communities, and we really want to thank our donors for providing the funding so that then we can be able to do this build for this vulnerable family.
Kupitia ufadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali, shirika hilo linazidi kubuni fursa endelevu za ajira kwa vijana wa eneo hilo.
Concrete hollow blocks is it has both acoustic, it is when we are outside, the noise level, because it is a cavity wall, the noise level is very minimal, you cannot hear. And then on the high extreme climate conditions, when it is too hot, the house is too cool. And then the wall is, because of the cavity nature, it's a fireproof wall. Another advantage is it's very easy to construct. Actually, you can erect a whole wall.